Asifiwe watumishi wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana wewe ambaye umepata wakati na nafasi ya kuweza kusogea mbele za Mungu kwa wakati huu katika jukwaa hili, tukitambua kabisa kwamba ni neema ya Mungu ambayo inatujalia nafasi na kibali cha kuweza kusikia neno lake, cha kuweza kusogea mbele zake. Si ya kwamba tumestahili sana kuliko wengine ambao walitamani sana kuweza kupata nafasi kama hii, lakini hawajaweza kupata. Tumshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo ameweza kututendea. Tumepitia mengi kwa kutwa nzima, lakini ametufikisha wakati na majira haya na kutupa kibali cha kuweza kusogea mbele zake. Lakini pia nishukuru kwa uongozi mzima wa Visionary Youth Ministry kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kusikia neno la Mungu na kuweza kutuandalia jukwaa hili ama madhabahu hii kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, kujifunza mengi ya kiroho na ya kimwili. Shukrani na utukufu vyote vimrudie Mungu wetu. Lakini pia kwa namna ya kipekee nimshukuru pia mwanzilishi wa huduma hii Dada Joanita Jeremiah kwa kuwa na moyo wa utayari wa kuweza kulibeba ili kusudi la Mungu na kuweza kusimama ili kuweza kusogeza uwanja huu ama jukwaa hili kwa watu wengi zaidi, ili watu wengi waweze kumpokea Mungu, waweze kujua, waweze kujifunza yale ambayo yanawapasa kuweza kuyafanya katika namna ya kimwili, katika namna ya kiroho. Basi kabla hatujaendelea, naomba tuombe. Na kushukuru Mtakatifu, na kushukuru Mungu wetu na Bwana wetu, asante kwa neema na kwa rehema zako. Asante Mfalme wa amani, asante Mfalme uliyetukuka milele yote, Mtakatifu Yesu Kristo. Asante kwa kuwa pamoja nasi wakati na majira yote mpaka wakati na majira haya. Na kusi peke yako uliye mtakatifu, na kusi peke yako Mfalme amani. Usitupungukie wala kutuacha mwamba rehema, usitupungukie wala kutuacha Mungu wetu na Bwana wetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikiwa ni siku yetu ya kwanza katika semina hii Mfalme amani, ambao umeweza kutupatia mtakatifu kwa wakati na majira haya, na kusi peke yako uliye mtakatifu, ukaweze kusema nasi, ukapate kutuongoza, ukapate kutufundisha, kaseme na moyo wa kila mmoja mmoja wetu Mfalme amani, ili ukapate kukuelekea wewe Mfalme Jehova. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Jehova, zaidi na zaidi Mfalme Jehova, ili tukazidi kujifunza, tukazidi kuimarika zaidi katika imani, tukazidi kuimarika zaidi Mfalme Jehova katika utumishi wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuhitaji peke yako Mfalme Jehova, kanitumie kama chombo cha kufikisha ujumbe wako mtakatifu kwa watakatifu wako wote hawa Mfalme Jehova, kwa jina na kwa damu yako takatifu. Na kualika peke yako Mfalme Jehova, na kualika peke yako mambo rehema mtakatifu, nitumie vile utakavyo Mfalme Jehova. Najikabidhi mkono mwako, na kabidhi kinywa changu mkono mwako na moyo wangu Mfalme Jehova, fikra zangu zote Mfalme Jehova na zinyamazisha kimya Mfalme Jehova, na kusi peke yako Mfalme Jehova, ukapate kusimama, ukapate kuinuka peke yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu, heshima, mamlaka na nguvu ni vyako peke yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika semina ya siku ya leo ambayo ina kichwa kinachosema kiongozi wa zamu. Kama ambavyo tangazo limepita siku kadhaa, lakini siku hii ndio ambayo Mungu alikusudia, na tumshukuru Mungu ameweza kutupatia tukapate kujifunza kwa kiasi, tukapate kukumbushana kwa kiasi namna au nafasi ya kiongozi wa zamu, iwe ni kiongozi wa kimwili ama kiongozi wa kiroho. Kabla hatujaendelea, tusome neno la Mungu kutoka kitabu, tukisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 21 mpaka wa 25. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 21 hadi wa 25, neno la Mungu linasema: Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake. Wewe unawajua watu hawa, ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu.
Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukisoma neno la Mungu linazungumza habari za wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Hapa tunasoma habari pale ambapo Musa alikuwa amepanda mlimani kwa ajili ya kuongea na Mungu, kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Amekaa kwa muda mrefu, takribani siku 40. Lakini katika huo muda ambao alikaa mlimani, watu kule chini, wale watu ambao waliwaacha kule chini, wana wa Israeli wakaanza kupata mashaka kwamba huyu mtu mbona amekaa muda mrefu sana huko juu. Basi hatujui ni nini ambacho kimempata huko, hatujui ni jambo gani ambalo limempata huko juu. Basi wakafikiria bila shaka, wakatafakari sana kwamba je, ni nani ambaye atatuongoza kwenda mbele? Manake walikuwa wanajua kabisa kwamba Mungu ndiye ambaye alikuwa anawafanyia nafasi, Mungu ndiye ambaye alikuwa anawalinda na kuwaongoza katika ile njia, pamoja na kwamba Musa alisimama mbele yao badala ya Mungu. Na ndio maana hapo naona baada ya kuona kwamba mbona Mungu, yani huyu Musa harudi, manake wakajua kwamba kama Musa, walipofikiria kwamba yawezekana Musa amekufa mlimani, wakafikiria kwamba basi hata Mungu wake pia amebaki huko, hata Mungu wake pia hayupo. Kwa hiyo inatakiwa tuitafute miungu mingine ambayo itasimama mbele yetu, ambayo itatutangulia mbele yetu kuweza kutupeleka kule ambako tunaelekea. Na wao wakaangalia, je, ni nani ambaye atasimama mbele yetu? Manake pia pale walikuwa wanatafuta kama yule Mungu wa Musa. Musa alisimama mbele ya huyu Mungu aliye hai na ndiye ambaye alikuwa akiwaongoza. Basi wakatazama, wakaangalia ni nani ambaye atachukua ile nafasi ya Musa na hii miungu ambayo itatuchukua. Wakagundua kwamba Haruni ndiye mtu ambaye alikuwa karibu na Musa tangu mwanzoni, tangu kabla hawajatoka katika nchi ya Misri. Kwa wakajua kabisa huyu anajua ni wapi ambako tunapaswa kuweza kuelekea. Wakamfuata yeye, wakaenda kumshinikiza, sasa tutengenezee miungu mingine, manake sisi tunaona sasa kama vile huyu Musa yaliyompata huko yawezekana amekufa. Sasa hatutaki kuendelea kubaki mahali hapa, sasa tufanyie namna ya kuweza kutusogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Haruni hakuwa kwenye nafasi ya kuwachukua wale watu kuwaongoza waweze kufika katika ile nchi ya ahadi. Haruni hakuwa katika nafasi ya kuweza kuwachukua hawa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka kufika nchi ya Kanani, pamoja na kwamba alikuwa anajua ni mambo gani ambayo wanapaswa kufanya mbele za Mungu. Alikuwa anajua kabisa Mungu ni kitu gani ambacho anawataka waweze kufanya. Anataka waweze kumwabudu yeye peke yake. Anataka wasiwe na miungu mingine, wasijielekeze kwa miungu mingine. Lakini alikuwa hana ile neema ya kuweza kuwachukua, hajapokea ile neema ya kuweza kuwaongoza kwa wakati ule. Maana hapa tumechukua katika hiki kichwa chetu cha kiongozi wa zamu, tunatamani sana tukapate kujifunza juu ya nafasi ya yule mtu ambaye ameitwa kwa wakati wake. Ni kweli tunaweza tukawa na viongozi wengi, ni kweli tunaweza tukawa na watu wengi ambao wana uwezo wa kuongoza, wana ufahamu, wana hekima, wana maarifa mengi ambayo yanaweza kasaidia kuongoza kundi. Lakini tunatamani tukapate kujua nafasi ya yule ambaye ameitwa kwa wakati husika. Na je, ni kitu gani ambacho kitatokea endapo yule aliyeitwa kwa wakati husika hatasimama katika nafasi ya kwake, au yule ambaye hajaitwa katika wakati husika atalazimisha kusimama katika ile nafasi, atalazimisha kuchukua majukumu yale ambayo alitakiwa kuyabeba yule mtu aliyeitwa. Tutajifunza zaidi kwamba kitu gani ambacho kitatokea kwa upande wa wale wanaoongozwa, lakini pia kwa upande wa yule ambaye anaongoza au yule ambaye ameichukua ile nafasi ambayo haikuwa ya kwake kwa wakati huo, ambayo hakuwa katika zamu ya kuongoza hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa tunaweka msingi wa somo hili, natamani sana kwamba tuweze kutambua kwamba nafasi ya kiongozi wako katika jambo lolote lile unalolifanya, awe ni kiongozi wa mambo yoyote, iwe ni mambo ya kiroho, iwe ni mambo ya kimwili, iwe mahali popote pale, yaani lazima utambue kwamba kiongozi ana nafasi kubwa sana. Yaani iwe yule kiongozi unamkubali kwa kiasi gani, iwe yule kiongozi haumkubali kwa kiasi gani, lakini tambua ana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko katika maisha ya kwako. Yanaweza yakawa mabadiliko mazuri, yanaweza yakawa mabadiliko mabaya. Na kwa wewe ambaye unamjua Kristo, wewe ambaye umempokea Kristo ndani yako, kama utaona kiongozi wako anaenda tofauti na vile ambavyo alipaswa kwenda, anafanya tofauti na kile ambacho alipaswa kukifanya, jibu sio kulazimisha kumuingiza kazini mtu ambaye hayupo kwenye zamu, mtu ambaye hayupo kwenye zamu kwa wakati huo. Maana utambue ya kwamba yawezekana kule kwamba anafanya vitu ambavyo havifanani au havikupaswa au havikutarajiwa kufanywa na yeye kwa wakati husika. Anafanya vitu ambavyo hupendezwi navyo, anafanya vitu ambavyo sio vya kuweza kulijenga kundi. Yawezekana ni kwa sababu ya vile vita ambavyo anakutana navyo mahali pale katika ile nafasi aliyonayo, vinamfanya ashindwe kusimama, vinamfanya ashindwe kufanya kazi kwa ufanisi. Unafika wakati anaelemewa, anahitaji watu ambao watamtegemeza, anahitaji watu ambao watamshika mkono, anahitaji watu ambao watambeba katika maombi ili apate nguvu ya kuweza kukabiliana na yale anayokutana nayo. Kwa hiyo kama wewe mtu ambaye umempokea Kristo ndani yako, mtu ambaye unamjua Mungu ndani yako, ukiwa unatambua kabisa kwamba vitu vyote ambavyo vinatokea katika mwili ni vitu ambavyo vinaanzia rohoni. Kwa hiyo awe kiongozi wako wa kimwili, kiongozi wako wa kiroho, kiongozi wa kisiasa, kiongozi wa kanisa, kiongozi mahali popote pale, kama utaona anaenda tofauti, imekupasa kuenda mbele za Mungu, kuenda barazani pa Bwana na kumuuliza, kusema naye, kumwombea yule mtu ili neema ya Mungu iweze kumzukia, neema ya Mungu na kibali cha Mungu kiweze kuinuka juu yake, akapate kujua yale ambayo yanampasa kuweza kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya, lakini pia hii ni kwa upande wa wewe ambaye unaongozwa, wewe ambaye umesimama kuongoza. Lakini pia tuna watu ambao wanasimama pamoja na viongozi. Kuna watu ambao wamepata neema au kibali cha kuwa karibu na viongozi wetu, na au kiongozi wa kiroho au kiongozi wa kimwili, mambo ya kisiasa, mambo ya mahali popote pale, mambo ya kijamii. Kila mmoja amepewa nafasi ya kufanya kitu kwa wakati wake. Kila mmoja amepewa nafasi yake kufanya kitu katika ile nafasi ya kwake. Kama utaona kuna kitu hakiendi sawa, una nafasi ya kumshika mkono, kumtegemeza, kumuinua yule ambaye amesimama katika nafasi yake, ili aweze kubeba kile kitu, ili aweze kusimama na kuwaongoza au kuweza kubeba ule mzigo bila kuelemewa. Usilazimishe kuichukua ile nafasi, hata kama wale wengine ambao wanaongozwa watajaribu kukushinikiza. Utambue ya kwamba ile neema aliyonayo yule, yawezekana maarifa ukawa nayo zaidi yake, yawezekana ufahamu ukawa unajua mambo mengi kuliko yeye, lakini Kama kibali na neema ya Mungu iliyo juu yake haipo juu yako, manake Mungu hajakukusudia wewe kulibeba hilo kundi. Ujue kuna vitu ambavyo utakosa ambavyo vya kukusaidia kulichukua lile kundi, kulifikisha mahali sahihi, kulifikisha mahali pale ambapo linapaswa kufika. Kwa hiyo ni wajibu wako kuweza kumshtua yule aliye katika nafasi, kuhakikisha kwamba anachukua wajibu wake, anachukua nafasi yake na kuweza kulichukua lile kundi. Kwa sababu endapo utafanya vitu tofauti, utalazimisha, kama ni katika uongozi wa kawaida, aidha uongozi wa kijamii, utalazimisha kuchukua nafasi ambayo sio ya kwako. Uwe na uhakika baadaye utaonekana kama wewe ni mkosaji. Kwa sababu gani? Umechukua au umetumia mamlaka ambayo haikuwa ya kwako. Hata kama yule ambaye alikuwa mhusika wa pale alikuwa hayupo kwa muda mrefu, lakini kuna wakati, kuna taratibu ambazo zimewekwa za kuchukua kwamba kama mhusika, kama aliye katika nafasi hiyo atakuwa hayupo kwa muda fulani au atakuwa hayupo kwa sababu fulani, taratibu gani zinatakiwa kuchukuliwa ili mwingine aweze kusimama. La sivyo, ukienda tofauti, wewe utakuwa ni muasi kama waasi wengine. Lakini pia hata katika upande wa mambo ya kiroho, kama Mungu amemuita mwingine, Mungu ndiye ambaye anateua ni nani asimame kwa wakati gani. Hata kama atakosekana kwa muda mrefu, haina maana kwamba ujichukulie ile mamlaka, kwa sababu kuna vitu ambavyo utavikosa, kama ambavyo ilitokea kwa Haruni. Haruni haikuwa na maana ya kwamba alikuwa hamjui Mungu, haikuwa na maana ya kwamba alikuwa hajui kinachowapasa kufanya, na ndio maana alivyomtengeneza yule ndama hakuweza kumwabudu, kwa sababu alijua kabisa hili ni kosa mbele za Mungu. Lakini kwa sababu walipomshinikiza, yeye alikuwa anatafuta kuwasaidia, alikuwa anatafuta ndani yake kuweza kuwajibu mahitaji ya kwao, kuwapatia mahitaji ya kwao, na akaja kugundua kumbe baadaye amekosa ile neema, ule uvumilivu wa kuweza kukabiliana na yale mashinikizo, akayakosa, akaukosa. Kwa akajikuta amewapotosha, amewaruhusu waende katika njia ambayo hawakupaswa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tupate kujifunza kwa ufupi juu ya mambo haya. Tunajifunza kwa ufupi tukiwa tunaweka msingi juu ya somo hili ili tuweze kusonga mbele katika hizi siku za mbele, tutaendelea kujifunza zaidi juu ya nini ambacho unapaswa kufanya kama ni wewe unaongozwa, lakini pia kama ni wewe unaongoza au kama ni wewe ambaye unasimama kama kiongozi, ili kuweza kujua thamani ya mtu aliyesimama katika kiti, ili kuweza kujua thamani ya mtu ambaye yupo katika zamu yake katika kuliongoza kundi. Bwana Yesu asifiwe. Pia tujifunze ama tujikumbushe mifano michache juu ya watumishi wa Mungu katika Biblia, kwamba walifanyeje, waliweza kuishi kwa namna gani na viongozi wao, waliweza kuishi kwa namna gani pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo. Walikutana na vitu vya ajabu, wengine walifanyiwa vitu ambavyo havikustahili, vilikuwa sio haki, lakini kuna namna ambavyo waliweza kufanya kulingana na nafasi za viongozi. Kupitia mifano tunaweza tukajua kwamba yule kiongozi ambaye amesimama kwa wakati husika ana nafasi gani katika maisha ya kwetu, na ana uwezo wa kufanya, yani anaweza akaathiri maisha yetu kwa namna gani, au anaweza akaathiri maisha yetu kwa sura kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha mfano wa kwanza, tuangalie mfano wa Paulo. Paulo, tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 2 mpaka ule wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 2 mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu wakasema, Je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu. Maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Hapa tunaona Paulo ambapo alikuwa anahukumiwa, pamoja na kwamba hukumu ambayo ilikuwa inatolewa juu yake ilitolewa kinyume na taratibu, kinyume na sheria, kinyume na ile haki. Yule kuhani mkuu aliamuru apigwe Paulo kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria. Paulo bila kujua, kwa kuwa mwanzo hakujua kwamba huyu mtu ambaye ameamuru litendeke hivi ni nani, au ambaye amesimama mahali hapa ni nani, akatoa maneno ambayo ni ya laana kwake. Lakini pale alipotambua kwamba huyu ni kuhani mkuu, ndipo tunaona kabisa anajisaisha, anaomba msamaha kwamba nimekosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimemtamkia vibaya, nimemnenea mabaya mkuu wa watu wangu, kwamba kama watu anaowaongoza yeye ni wale wale watu ambao hata mimi naenda kuwapelekea Injili. Manake watu hao hao ambao na mimi nahitaji kuwavuta kuja kwa Kristo. Kwa hiyo hao watu wake ndio watu wangu. Kwa hiyo sitakiwi kumnenea mabaya. Kwa nini? Kwa sababu yeye anapokuwa katika ile nafasi, yeye anapokuwa katika kile cheo, akishapakwa mafuta na Mungu kwamba kae katika ile nafasi, yeye anakuwa anaingiza vitu katika ile jamii au katika lile kundi au kwa wale watu ambao anawaongoza. Kama yeye atalaniwa, ujue hata watu wake wote pia ile laana itawafikia, kwa sababu ile laana ambayo inamfikia akiwa katika nafasi yake, katika kile kiti, ile laana haishii kwake tu, lakini inaenda pia katika kile kiti. Ikifika katika kile kiti, inaangalia kile kiti kina mamlaka kiasi gani. Manake kama kile kiti kilikuwa na mamlaka juu ya maisha ya watu wote wa lile eneo, manake hata ile laana itakuwa na mamlaka juu ya watu wa eneo lote lile. Ndio maana hata ukisoma katika Agano la Kale habari za Daudi, Daudi alipoingia katika ufalme alipitia miaka ya mwanzo ya shida, ya ukame, ya tabu, kwa sababu ya kosa ambalo alifanya mtangulizi wake, kwa sababu ya kosa ambalo alifanya Sauli kabla ya yeye hajafika kwenye kile kiti. Ukiangalia Sauli alifanya kosa. Je, kosa kama lile watu wengine wale wana wa Israeli wengine wa kawaida walikuwa hawafanyi makosa mengine yoyote? Kwa nini lile kosa hakukuwepo na wana wa Israeli ambao wamelaniwa kiasi kwamba hadi yani maisha yao yamevurugika kabisa, kwamba Mungu amewakataa, kwamba Mungu hadi wengine akawa anaamuru kwamba wakifanya moja mbili tatu inabidi wapigwe wafe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameshakuwa ni laana. Lakini habari za Sauli alipomkosea Mungu, ile adhabu ilipopanda juu yake, ile adhabu haikuishia kwake, ilienda mpaka kwenye kiti. Kwa Daudi akajikuta anakaa kwenye kiti na yeye pia anaingia katika ile adhabu, na ile adhabu haikuwa kwake yeye tu, lakini pia ilienda hata kwa wale watu wote ambao alikuwa akiwaongoza. Wale taifa zima liliingia katika ile adhabu ambayo kosa alilifanya kiongozi wao. Kwa kumbe tunakuja kuona hapo kwamba kumbe baraka na laana pia za maisha ya kwetu viongozi wetu wamezibeba. Iwe kiongozi katika jamii kubwa, katika jamii ndogo, kwa kadri ya ile mamlaka yake, pale ambapo inamruhusu au inampa uwezo wa kumiliki au wa kutawala. Maanake hata kitu ambacho kinapita kwake kinaenda kutawala katika lile eneo. Kama ni baraka, lile eneo nalo linaenda kubarikiwa. Kama ni laana, lile eneo nalo linaenda kulaniwa. Sawasawa na katika familia, uwezo ukasema katika familia analaaniwa baba, alafu watoto wanakuwa ile laana isiwadhuru, au mke ile laana isimdhuru, au akalaaniwa mke alafu mume ile laana isimdhuru. Mama akilaaniwa, manake ile laana ile itapita hadi katika familia, watoto nao watajikuta wameanza kutembea katika ile laana, watajikuta wanaanza kupitia shida kutokana na ile laana ya mama yao, laana ya baba yao. Kwa hiyo hata sisi lazima tuangalie, manake kadri ambavyo ukijua kabisa kwamba viongozi wako katika nafasi waliopo wanaweza wakaruhusu wewe wakakubarikia au wakakulani, kwa sababu laana ikipita katika kiti, laana ile inakuwa sio ya maisha yake tu, sio ya familia yake tu, sio ya ukoo wake tu, lakini ile laana pia inapita katika kile kiti na kuja katika kila mahali ambapo kile kiti kinatawala, mipaka yake yote, ile laana pia inakuwa na uhalali wa kufanya kazi. Lakini pia ukisoma katika Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 10 hadi wa 16. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 13 na hadi wa 16 utapata habari za Daudi, namna ambavyo alimtenda mtu ambaye alimuua Sauli. Pamoja na kwamba Sauli alikuwa ni adui yake mkubwa sana Daudi, alimfanya Daudi aweze kuishi bila makao maalum, aweze kuishi kwa kuhamahama, aweze kwenda kukaa uhamishoni katika nchi nyingine, iwapo taifa lake bado lipo na yeye hana hatia. Kwa sababu gani? Walikosana wao wawili. Walipokosana akawa adui yake anamuwinda apate kumuua, lakini kwa sababu Sauli ya ile nafasi aliyokuwa nayo, unakuja kuona Daudi bado alikuwa anamthamini. Ndio maana hata yule mtu ambaye alikuja kuweza kumuua na kuweza kumwambia kwamba ni mimi nilimuua, alimwadhibu. Hakuwa na mwadhibu kwamba kwa nini umemuua rafiki yangu, lakini alikuwa na mwadhibu kwa nini umemuua Masihi wa Bwana, kwa nini umemuua mpakwa mafuta wa Bwana. Huyu ni mfalme juu ya taifa la Israeli. Unathubutuje kupata ujasiri wa kutia mkono wako juu yake na ukaja kwangu kujisifu ukitegemea kwamba mimi nitakushukuru kwa sababu najua kwa kumua huyu manake umeathiri hata taifa zima la watu hawa wana wa Israeli. Pamoja na mabaya yote aliyokuwa nayo, lakini bado lazima utambue kwamba bado alikuwa ni Masihi wa Bwana, kwa sababu bado alikuwa yupo katika ile nafasi ya kuongoza taifa la Israeli. Kwa hiyo katika yote hayo tujifunze kwamba kila kiongozi anaposimama kuna vitu ambavyo anaruhusu, kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya vikatubarikia sisi, anaweza akavifanya vikatulaani sisi, vikatuachia madhara sisi. Kwa sababu hiyo imetupasa kusimama kila siku na kila wakati ili kuwaombea viongozi wetu, ili kila jambo analolifanya, kila kitu anachokifanya kiweze kuleta baraka katika maisha yetu, kiweze kuleta baraka katika kanisa, kiweze kuleta baraka katika taifa, kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu, kwa ajili ya ustawi wa kanisa na taifa kwa ujumla.